Huu ni wakati kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya huu ujumbe. Baba wa mbinguni, nimesogea tena mbele zako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu huyu uliyetuachilia, yuko tayari kutuhudumia. Mimi nipungue Bwana, nawe Mungu kaongezeke, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukatulishe, ukatunyweshe kwa namna ile uliyokusudia, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ujumbe huu nimeubariki rasmi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya imani, nguvu ya imani, nguvu ya imani, nguvu ya imani. Imani inaweza ikawepo, lakini kama hamna nguvu, imani inateteleka. Amen. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya imani. Imani inahitajika nguvu. Ni sawasawa na yule mtu ambaye anaomba baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapewa baraka lakini ukakosa vitu vya kubebea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mtu anayeomba Mungu amtendee kitu fulani lazima pia aombe na maombi mawili ya kusindikiza. Jambo la kwanza, anatakiwa aombe maarifa ya kukilea iko kitu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuilea baraka, kulea mafanikio, kulea hatima na vitu vingine, kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema maarifa ya uhitaji, Mungu ayaachilie. Lakini kuna hatua ya pili inaitwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aachilie nguvu itakayoweza kukustahilisha, itakayoweza kukumaintain katika kile kitu unachokitaka. Kwa tunapokuja kwenye nguvu ya imani, tafsiri yake imani inaweza ikawepo, lakini kama hakuna nguvu, tafsiri yake hapo imani haiwezi kuonekana, kwa sababu imani itakuwa ni dhaifu, imani itakuwa ni hoi, imani itakuwepo, lakini itakuwa ndio ile imani ya kupanda na ndio ile imani ya kushuka kulingana na matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu nguvu ya imani, maana nazungumza ni full package ya imani. Maana ni ile imani iliyokamilika, haiogopi kitu chochote wala haitikisiki. Haijalishi huyo mtu husika atapitia kwenye mazingira yapi, haijalishi huyo mtu husika atakuwa kwenye changamoto zipi, haijalishi huyo mtu husika atakuwa kwenye hali ipi, lakini nguvu ya imani inapokuwepo, maanake tunapata full package ya imani. Maana hatuoni eneo ambalo imani inaweza ikatikisika, hatuoni eneo ambalo imani inaweza ikajawa na changamoto, bali tunaona imani ambayo imeamua kunyoka moja kwa moja. Haijalishi kwamba huyo mtu atakutana na yapi, ataona yapi. Biblia inasema, oh, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake kuna kipindi unaweza ukasikia maneno mengi au ukajiambia mwenyewe maneno mengi, na yale maneno unaweza kujiambia yanaweza akawa ni sehemu ya imani kushuka ama sehemu ya imani kupanda, lakini kile kitu ambacho unaweza ukakisikia pia kinaweza kikawa ni sehemu ya imani kupanda au ikawa ni sehemu ya imani kushuka. Kwa hiyo popote pale penye nguvu ya imani, haijalishi utapita kwenye mabonde, lakini mabonde hayataweza kukuzima. Kwenye nguvu ya imani, haijalishi utapita kwenye namna ipi, lakini hiyo namna haiwezi kukuzima. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwenye nguvu ya imani hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukapunguka au ukateleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinakufanya uwe more perfect. Tusome katika kitabu cha Waibrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 11, ni andiko jepesi sana. 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hapa tu tuishie, tutaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema imani ni kuwa na hakika. Kitu chenye hakika ni kile kitu ambacho ni halisi, sio kwamba tunabashiri. Hiki ni halisi. Amen. Na sio kwamba tunajikalilisha, hapana. Hiki Ni halisi. Lakini ni halisi kitarajiwacho. Wow! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni halisi kitarajiwacho. Na ndio maana Biblia inasema ni kuwa na hakika. Ni kuwa. Kumbe unaweza usiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hui, tafsiri yake tu bila hakika. Amen. Yaani ukisema ni kuwa, tafsiri yake chochote kile unachokitaka lazima uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye imani kuna kauli kuwa. Wow, kuna kauli kuwa na pesa, kuna kauli kuwa na baraka, kuna kauli kuwa na mafanikio, kuna kauli kuwa na malango ya kutokea, lakini kuna kauli za kuwa katika eneo lolote lile unalolitaka, maana kuna kuwa. Kumbe unachokitaka, tukija kwenye ule uwanda wa imani, kabla ya kutaka lazima uwe kwanza kwenye iko unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kwenye iko unachokitaka kwanza, alafu unakuja kwenye hatua ya pili, unakuwa na hakika. Nikitaka gari, sio kwamba nisiwe kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka gari, tafsiri yake ni kwamba lazima niwe na gari kwanza. Yeah, lazima niwe na gari kwanza, alafu ili uhakika unipe katika ulimwengu wa mwili, lazima niwe na iko kitu katika ulimwengu wa roho. Sasa mara nyingi tunataka vitu tusivyokuwa navyo katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ambacho ni nonsense, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni mfano wa simu ambayo haina chaji, alafu imezima na unataka eti iwake. Chaji haina, ndio imekuwa hivyo, haiwezekani. Ili iweze kuwaka lazima upeleke kwenye chaji kwanza, iweze kuchajiwa, simu iwe vizuri kwanza, ndio application zingine ziendelee. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna store ya majibu ya kila mtu hapa duniani, ili awe nacho kwanza, ili akimiliki kwanza katika ulimwengu wa mwili. Inampasa huyu mtu awe nacho kwenye ile store kwanza. Kwenye ile store kwanza. Simu yangu kama ina hela, haina hela, tafsiri yake ni kwamba hata nikimtumia nani wa heshima nayempenda au nisiyempenda, nikituma tu itagoma kwenda. Maana yake nini? Kwenye akaunti hamna kitu. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alipomuumba mtu akamwekea na akaunti yake ya majibu, akamwekea na akaunti yake, akamwekea na store yake. Maana yake ni mtu ndiye anajipakulia, na ndio maana imeandikwa kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ni kwamba uwezo wa kuwa ni ile namna ya kujiona. Unajionaje? Ukijiona uko mdogo mdogo, utaishia mdogo mdogo. Ukijiona uko juu, utaishia kuwa juu. Yaani kipimo cha kuwa ni vile namna unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa, inatosha tu hapa, ni kuwa. Kwa hiyo tunaweza tukapata imani isiyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kila jambo, katika kila kitu, katika lolote lile, lazima tuone neno kuwa kwanza. Neno kuwa ndio linaumba katika store yako majibu, ili uje kupokea. Unapokea kwa namna gani? Biblia inasema tunakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu kinakuwa created katika ulimwengu wa roho kwanza, kinaumbwa katika ulimwengu wa roho, na kile kitu kinachoumbwa sio bashiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu feki, ni kile kilichoumbwa, lakini ni original, lakini ni hakika. Na ndio maana Biblia inasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani kabla kutarajia tunakuwa na hakika. Hata tukianza kutarajia tunakuwa tuko ndani ya uhakika. Hivyo tunao uwezo wa kuvuka kabla ya kuvuka. Hivyo tunao uwezo wa kufika kabla ya kufika. Hivyo tunaweza kumiliki kabla ya kumiliki, maana tuko na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Tafsiri yake ni kwamba kuna yale ambayo tunayatarajia hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kile unachokitarajia ambacho pia hakionekani hata kwenye akili yako. Hey, yani jibu lenyewe la lile unaolitarajia kwenye ufahamu halionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufahamu unaweza ukagoma, akili inaweza ikagoma, utashi unaweza ukagoma, hata mwili pia unaweza ukagoma, maana umekitarajia kitu kikubwa kisichoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekitarajia kitu kikubwa kisichoonekana. Juzi juzi nakumbuka ilikuwa ni kama mwezi wa 5, kama sio mwezi wa 4. Kuna mtu nikaongea naye, nikamwambia hivi, nikamwambia ninaongea na mtu kutokea Canada. Alikuwa ni Mtanzania huyo. Akasema, kaka wewe lini utakuja kumpata mtu akaongea naye huko? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, wewe ni lini utakuja kumpata mtu wa kuongea naye kwa namna hiyo? Nikamwambia, hey, nipe muda. Haleluya. Nikamwambia, wewe nipe muda, mbona hili ni swala la muda tu. Mungu ni mwaminifu Bwana. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ilikuwa ni jana tena, mpaka nikamwambia mama, nikamwambia mama, ona simu hii ndo namba ya Canada. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niliombwa appointment kwenye WhatsApp, samani ninaomba kuwasiliana na wewe. Nikasema Mungu anainua. Kumbe kabla ya kufika lazima tuwe tumefika. Oh, kumbe kabla ya kupata lazima tuwe tumepata. Kumbe kabla ya kuingia lazima tuwe tumeshaingia. Kabla ya kuchukua lazima tumiliki kwanza. Ndio maana Biblia inasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Haleluya.
Amen.
Yaani tunapokuja kwenye yasiyoonekana, hapa inaposema inasema kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri yake hapa tunapata zile kesi ngumu ambazo kiakili tunasema haziwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaingia kwenye changamoto ngumu kiufahamu, kiutashi na namna dunia hii ikasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upo kwenye mambo yasiyoonekana. Lakini ukisoma Korinto, Biblia inasema yapo mambo yasiyoonekana ambayo hayo ni mafumbo. Hey, Mungu aliwaandalia hawa wapendao na tena atawafunulia. Kumbe unapofika kwenye mazingira ambayo unakutana na jambo ambalo halionekani, wewe jua tu Mungu atakufunulia majibu. Umefika katika wakati ambao unakutana na kitu ambacho hakionekani, wewe jua tu Mungu atakufunulia majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani. Imani. Oh, Mungu akusaidie. Safari ukamiliki kabla kumiliki. Safari ukatawale kabla ya kutawala. Safari ukawe juu kabla ya kuwa juu. Mbona ni jambo la muda, ni jambo la muda. Miujiza haiamuliwi na sababu zako. No, miujiza haiamuliwi na wakati wako mgumu. No, miujiza haiamuliwi na namna ulivyoteseka. No, muujiza unaamuliwa na imani. Haleluya! Hata kama kesi ni ngumu kiasi gani, hey, hiyo kesi inaamuliwa na imani. We mwenyewe unamwenjaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Inasema ni kuwa, ukianza tu kusoma hiyo Ibrania 11 hapa napapenda sana. Basi imani ni kuwa. Hey, ni kuwa. Kumbe lazima uwe kabla ya kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kile ninachokitaka lazima niwe nacho kabla ya kuwa nacho. Hiyo ndio imani, ni kuwa kule ninapotaka. Kuwa kule ninapotaka ndiyo kupevuka kwenye kuona. Maana Biblia inasema mtu hajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe kiwango cha wewe kuwa hivyo ni kiwango cha kujiona nafsini mwako. Kumbe ipo uwezekano na upo uwezekano wa wewe kutokuwa hivyo. Ni kupandisha kiwango chako cha kujiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo dogo tu kupandisha kiwango. Hebu sema, ee Mungu nisaidie, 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 nisaidie na uniongeze imani yangu katika jina la Yesu. Amen. Tusome katika kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa 8, lakini mstari wa 8b. Sasa mara nyingi watu wa Mungu tunapishana na Mungu dhahiri. Mara nyingi watu wa Mungu tunapishana na Mungu. Tunataka sana lakini hatui katika kutaka sana. Ni vitu viwili tofauti. Tunaomba sana lakini hatui katika vile tunavyoviomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupeleka kule unapoona. Kumbe kabla ya kumwendea Mungu, anza kuona kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukisoma Luka 18:8b inasema, je, Biblia inasema walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Je, ataiona imani duniani? Ukisoma 6 hapa, Mungu alikuwa anazungumzia kuhusu yule mama mjane aliyekuwa anamdai kadhi dhalimu, ambaye kadhi dhalimu alisema kabisa, mimi sitamlipa huyo mtu. Lakini yule mama mjane ilikuwa ni kila siku anaenda anagonga hodi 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 hodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kudai, anamjibu kwa namna vile anavyotaka, anaondoka. Kesho anarudi tena hodi hodi hodi, anadai, anamjibu anavyotaka, kesho kutwa tena hodi. Ilienda, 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 hakuchoka, ilienda. Kiwango cha kujibiwa ndicho kiwango cha kuenda. Ni kama anamwambia njoo tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, sikiliza, kumwendea Mungu na ukaona kimya haimaanishi Mungu hayupo kwako, au Mungu kutofanya kwa ile namna uliyoitaka wewe hapo awali haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko. No, inamaanisha Mungu yuko kwako, lakini anakutengenezea kitu kimoja ambacho kitakuwa ni cha kusukwasukwa na kitakuwa ni kikubwa, na kila mtu atakayekiona atasema wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Wale wote waliosubiri walipokea vitu vyema. Biblia inasema Sara alimpokea Isaka. Hey, alipokea kitu chema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kuangalia Ana alimpokea Samueli, alipokea kitu chema. Ukija kuangalia Elizabeti alimpokea nani? Alimpokea Yohana Mbatizaji. Hey, kitu chema jamani. Unaposubiri Mungu anakupa kitu unachofanana nacho, na ndio maana Biblia inasema nitakupa kufanana naye. Nitakupa kufanana naye, sio mtu tu. Oh. Mpaka baraka yenye kufanana na mimi, mpaka mafanikio yenye kufanana na mimi, mpaka hatua za kuinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tusiishie kwenye upande wa mtu. Kuna baraka zinazofanana na wewe lakini bado hujaziona, na Mungu aziachilie kwako katika jina la Yesu. Yako mafanikio ambayo yanafanana na wewe kabisa na bado hujayaona, nasema pokea katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye upande wa kufanana na kila kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inayofanana na wewe, maanake Mungu akupe uchumi unaofanana na wewe. Amen. Akupe afya inayofanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anasema hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio wale tuliounganishwa. Hey, tulishaunganishwa na mwanadamu hawezi kukitenganisha hicho kilichounganishwa. Hey, kuna muujiza ambao umeunganishwa na wewe. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mshirikina atakayeweza kukutenganisha na wa muujiza wako katika jina la Yesu. Maana imeandikwa ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Wakati fulani nilipitia jambo fulani, nikawa mwenyewe naimba wimbo, alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Mungu alishaniunganisha na hiki ninachokihitaji. Haijalishi mazingira ninayopitia, kile mazingira hayawezi kutenganisha. Sikiliza, Mungu anaposema alichokiunganisha yeye hakuna anaweza kutenganisha. Oh, tafsiri yake mwanadamu hawezi, mapepo hayawezi, majini hayawezi, mpaka malaika wenyewe wa Mungu hawawezi, maana aliyekiunganisha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja kwenye upande wa upeo wa Bwana hatuna mashaka. Biblia inasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Atakapokuja ataikuta imani. Tafsiri yake haji bila matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ataikuta imani, maana ataikuta kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ila lazima aje aikute imani itakayosababisha kitu. Kwa hiyo tunapomwendea, Bwana sema nasi, Bwana fanya, Bwana tenda, haijalishi hata kama tunaomba kwa masaa machache au kwa masaa mengi, au tunafunga kwa siku chache, kwa siku nyingi, au hatufungi kabisa, it doesn't matter. Lakini atakapokuja Bwana wa majibu hataikuta imani. Hata kama unapitia pito ambalo linazima imani yako, leo fufuka katika jina la Yesu. Bwana akija tu akute imani, kama alivyosema, kama Mungu, kama wanadamu wanaweza kuwafanyia ninyi vitu vyema, je, Mungu hatawapa kuwapatia wateule wake wanaomuomba mchana na usiku? Sikiliza nikueleze, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu. Hey! Tunasaidiwa na Mungu mwenyewe. Imani yetu haitashuka, itapanda viwango mpaka viwango, na hatutatoa nafasi ya kuonyesha watu bila wao sisi hatuwezi. Hatutatoa hiyo nafasi, kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu. Hatutawapa nafasi ya wao kusema bila sisi huyu mtu hawezi kwenda. Hatutawapa hiyo nafasi. Kwa macho yao wataona kile kilichotutaabisha kwa muda mrefu kikituachia automatically. Bwana Yesu asifiwe. Msema yeye Mungu, pandisha imani yangu, hata kama jaribu nalopitia linafanya imani yangu kushuka, leo imani yangu naipande, naipande, naipande katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aipandishe imani yako. Sasa kitu pekee kinachokupa uhakika ni nguvu. Ndio maana tunasema nguvu ya imani. Kama huna nguvu, hauwezi kupata uhakika iko unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja kwenye upande wa uhakika, imani ni uhakika. Ni hakika ya mambo, ni hakika.
Huo uhakika, hiyo hakika haiji kwa kujadiliana na mtu. Eti unakaa na mtu hivi, ni kweli itawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Jibu utakaolipata mwenyewe utasema yes. Hey, utasema sirudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina haja kutafuta uhakika kwa ndugu, jamaa au mume au watoto. Kikubwa umeamua kumlingana Bwana, wewe changamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe nguvu ya imani. Tumalizie neno hili. Warumi 14. Warumi 14. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wana imani lakini hawana nguvu ya imani. Nguvu ya imani ndio kupevuka kwenye imani. Kupevuka kwenye imani ndio karama imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana karama imani, yani hili ni mtu ambalo limepevuka kwenye imani, lina nguvu za imani. Lakini kuna mtu ana imani hizi za kawaida. Leo Mungu akusaidie kwa damu ya Yesu, akusaidie tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 14:23b, Biblia inasema na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kumbe kuna dhambi zingine zinaletwa na kukosa imani. Kukosa imani, hakuna mtu asiyekosa imani, kila mtu ana imani duniani hapa. Wewe ukimwona huyu mtu, kikubwa ni mtu ana imani. Amen. Hey, kikubwa kimeumbwa na Mungu kina imani kwa kitu. Chochote kilichoumbwa na Mungu kina imani. Hata kuku ana imani. Ndio maana ukimfungulia asubuhi atarudi saa 12 muda ule ule. Hauwezi kukuta kuku eti anarudi nyumbani saa 3 usiku au saa 6 usiku. Huwezi. Anawika mlangoni atakaingia saa 6 usiku. Sasa hili ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuku ana imani. Amen. Anakula kwa imani. Just imagine. Vimchele mchele, vimpunga, si vinini nini vitu. Muda mwingine anakula hata vitu vyenyewe havieleweki. Hivi hapa anakula nini? Lakini anadonyoa, anakula, afu eti kula kipindi naye anashiba, anakaa kivulini naye anatulia. Ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila tendo lisilotoka kwa imani ni dhambi. Basi imani ni tendo. Imani ni matendo. Bwana Yesu. Kila tendo ni imani. Kulala ni imani, kuamka ni imani, kutembea ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongea ni imani, kushika tu simu ni imani. Kila tendo unalolifanya ndani, hata kubeba maji ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuvuta hivi pumzi ni imani. Hili ni tendo. Kila tendo lisilotoka kwa imani ni dhambi. Kwa hiyo maana yake hakuna mwanadamu ambaye hana imani. Kila mwanadamu ana imani, lakini hana uwezo wa kuitumia katika kusolve vitu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kulikuwa na mtu mmoja aliniambia kuna mtu alisajili laini za wakala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaanza kulalamika, mbona mimi kwa muda mrefu alifanya ile kazi, mbona mimi sasa sina hela kwenye hii akaunti, mimi nashindwa kufanya kazi, mimi nashindwa kufanya kazi. Sasa akatokea mtu akamsaidia, akamwambia, sasa mbona unalalamika bure? Kulikuwa na hela mkaribia 600,000 si 800,000. Ona umekaa kwa muda gani hujafanya kazi? Si miezi mingapi? Sasa mbona mimi kwa sianga sina kabisa balance huko. Akaambia hela 600,000 si 800,000 iko. Hey, niko sijui. Yaani ana 600,000, ana 800,000 ashindwa kufanya kazi. Alikuwa hajui jinsi ya kuitumia. Kumbe kile kilaini kuna sehemu ya kuingia, si unaingiaje unaona balance yako, na kuna sehemu ya kawaida. Kwa kama ifahamu hiyo namna, maana yake wewe unaweza kuwa ni mtu wa kutumia hela tu, ikafika sehemu zikikata na wenyewe unatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuna sehemu ya serikali yenyewe inakuletea faida, unalipwa, maana wanalipwa kwa mwezi. Afu kuna sehemu sasa ya yeye mwenyewe balance yake. Kwa hiyo alikuwa haoni balance yake, kumbe ana balance kama 800,000 hivi. Alikuwa anashindwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kitu unaweza ukawa nacho lakini ukashindwa kukitumia na ukapata hasara. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye kakosa imani. Kila mwanadamu ana imani, kila kiumbe, mpaka ndege naye ana imani, anapaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbawa zake. Mungu ainuliwe. Na kama ukiwa uko vizuri, ikifika alfajiri utavisikia vimeshaamka. Yaani ndege wanaamka mapema kuliko hata watu. Alfajiri vinaanza kulia lia. Kuna mtu mmoja akasema kwamba hii milio ya ndege ya muda huo inamshukuru Mungu. Nikasema hii inasikitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikaa hivi muda mwingine usiku unaweza kushangaa kuna kandege kanapita, kandege kanatoka wapi, kanaenda wapi usiku wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku, ni giza, lakini ana imani nitafika. Alafu kuna ndege moja anaitwa popo. Yaani wao usiku ndio kwanza wamefunguliwa, wanaona. Yaani gizani wamepewa macho ya kuona. Nasema pokea macho ya kuona. Hata kama utapita kwenye giza la namna gani la changamoto, macho yako yakaone nuru ya Bwana, macho yako yakaone njia, macho yako yakaone malango, macho yako yakawe na amani. Kwa nini ukose amani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa amani kwa sababu tunahangaika wenyewe na mambo yetu. Hey, jipe stress. Njia nyepesi ya kujipa stress, wewe pambana mwenyewe na maisha yako. Amen. Jipe stress, hangaika mwenyewe na maisha yako, utajipa stress sana. Lakini ukiamua kumkabidhi Mungu maisha yako, amen, kumwambia Mungu, wewe pambana kwa niaba yangu, hakika utaona vitu vinaenda kwa namna ambavyo kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambia Mungu, mimi sitaki kwenda pasipo wewe kwenda na mimi. Alitokea mwanaume mmoja aliongea kauli moja nikashangaa sana. Akasema kwamba Bwana, usipoenda pamoja nasi usitutoe hapa. Hey, kumbe kuna wakati unaweza ukajikuta huko na Bwana, kumbe Bwana alishakuacha. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Mungu aishiye milele akaende pamoja na wewe, aende pamoja na uzao wako, aende pamoja na nyumba yako, aende pamoja na mipango yako katika jina la Yesu. Basi waweza kusimama. Sema kwa jina la Yesu. Hey Baba, nenda pamoja nami, nenda pamoja nami, nenda pamoja na maono yangu, nenda pamoja na mipango yangu, nenda pamoja, nenda pamoja, nenda pamoja, nenda pamoja, nenda pamoja nami. Endelea kuomba, mwambie Bwana, nenda pamoja nami, nenda pamoja na nyumba yangu. Rakataba ya raba yeke pa yakata. Ikaraba shakaraba ye ikaraba baba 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 hokotabayando kopreza ikarando kopregadistarandia ikaraba shakaraba ye ikapapapapa ondo koprezo korikandrota ikaraba babarantia isokorekebayata yapashakaraba ye ikaraba baba. Sema, e Mungu, niongezee imani, niongezee nguvu za imani. Ninaalika nguvu za Mungu juu ya changamoto yangu. Ninaalika nguvu za Mungu juu ya ile ninalolihitaji katika jina la Yesu. Na kila aina ya nguvu za giza ninazipiga kwa jina la Yesu. Kila aina ya uchawi ninaupiga kwa jina la Yesu. Kila aina ya uganga naupiga kwa jina la Yesu. Kila aina ya vifungo na viangusha kwa jina la Yesu. Kila aina ya nira anguka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Uharibifu wa shetani juu yangu, ndani yangu, ndani ya afya yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema shetani, achia muujiza wangu, achia muujiza wangu, achia muujiza wangu, achia mahitaji yangu, achia mahitaji yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu. Omba, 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 mwambie shetani, achia, achia majibu yangu, achia miujiza yangu. Rakatabayakarabaye ikarababababa ikarabashekerikabayanto ikarabashakarabayanto ikapapapapa gorika gorakatekepayakarabanto ikorikabayakabayanto ikarababababa. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea amani, ninapokea furaha, moyo wangu hautahuzunika, moyo wangu utaona amani, moyo wangu hautahuzunika, moyo wangu utaona amani, moyo wangu hautaona hofu, moyo wangu utaona amani, wala mimi sitachoka. Moyo wangu utaendelea kumtumaini Mungu, moyo wangu utaendelea kumwamini Mungu. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea amani ndani ya moyo wangu na ninapokea nguvu, napokea nguvu za imani, napokea nguvu, napokea nguvu za Roho Mtakatifu, napokea nguvu katika jina la Yesu. Mpige Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.